Yes, mambo vipi? Mwanafamilia wa Goja Media, lakini pia mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo, ni muda mwingine mzuri ambao sisi kama Goja Media tunakuletea zile tetesi ambazo zinaendelea kutikisa vichwa vya habari. Yes, na kukumbusha kwamba Tanzania sasa hivi ni pamoto sana, hasa kwenye upande wa michezo na Simba pamoja na Young Africans ndio vilabu ambavyo vinafanya Tanzania panaonekana pamoto sasa hivi, hasa kwenye swala zima la usajili. Niwakumbushe tu kabla ya kufika mbali, naomba kuanza msubscribe, lakini pia mturn on all notification ili muwe wanafamilia kabisa wa Goja Media na msipitwe na taarifa ambayo sisi tunawaandalia. Yes, wote tunajua kwamba jana Young Africans walimtambulisha aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Mamelodi Sundowns, huyu namzungumzia si mwingine ni Peter Shalulile almaarufu Shashaman. Jana ametambulishwa pale Jangwani. Sasa baada ya Young Africans kumtambulisha Shalulile, Simba Sports Club wakasema hapana, hii lazima tupige comeback, na comeback yao ni kubwa sana. Wameamua kupiga comeback ya kibabe, comeback ya maana sana. Comeback yao sio mwingine, comeback ya Simba Sports Club kwa Young Africans ni Girumugisha. Mpaka sasa hivi tunavyoongea ama unavyonisikiliza hapa, Girumugisha tayari ni mwana Simba na amesaini mkataba Simba Sports Club. Najua hizi taarifa pengine unaweza usiamini ama ukaamini, lakini ukweli ni kwamba Girumugisha tayari amesaini pale Msimbazi, na muda sio mrefu Simba Sports Club wametoka kuchapisha chapisho ambalo halikufafanua moja kwa moja kwamba ni Girumugisha, lakini kwa sisi wanahabari, lakini pia sisi ambao tunafuatilia na tunajua details zote kuhusu vilabu hivi, tunajua kwamba Girumugisha tayari yupo Msimbazi. Kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikimuhusisha kujiunga na Young Africans, lakini pia kumekuwa na taarifa pia zikimuhusisha Girumugisha kujiunga na klabu ya Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya, lakini final Girumugisha ni mwana Simba na yupo Msimbazi tayari. Unafikiri hii comeback ni ya kitoto? Hii comeback ni ya kibabe sana. Yes, tunakubali kwamba Peter Shalulile ni mchezaji mzuri sana, lakini kwa Girumugisha bado sana, kwa sababu Girumugisha ni mchezaji ambaye bado ni mdogo sana, umri wake miaka 21, lakini pia uwezo wake uwanjani ni mkubwa sana ukilinganisha na Peter Shalulile. Peter Shalulile ndio ni mchezaji mzuri kwa maana amekuwa na rekodi kubwa pale South Africa, lakini umri wake umeenda miaka 33, ukilinganisha na kijana wa miaka 21 ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Girumugisha bado ana nafasi ya kufanya mengi makubwa pale Msimbazi. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kwamba Girumugisha tayari ni mwana Simba na sio kama ilivyokuwa ikifikiriwa kwamba atajiunga na Young Africans. Na moja ya kitu ambacho Young Africans wamekubali ni kumkosa Girumugisha, kwa maana hakuna taarifa yoyote ambayo ama ishara ambayo wameionyesha Young Africans kumtaka Girumugisha, japo kumekuwa na tetesi ambazo amekuwa akihusishwa na baadhi ya watu, baadhi ya wapenda soka, kwa maana ni mchezaji ni mzuri sana. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni tetesi tu ambazo amekuwa akihusishwa nazo huyu mchezaji Girumugisha, mchezaji wa zamani wa Al Hilal Omdurman. Sasa hivi makazi yake mapya ni Simba Sports Club Tanzania. Sipati picha kwamba ushindani wa hii ligi yetu unaenda kuwaje ama utakuwa ni ushindani wa kiwango gani hasa kwa hivi vilabu viwili vya Simba pamoja na Young Africans, kwa maana huu usajili sio wa kitoto. Young Africans wamejipanga, lakini pia watani zao wa jadi Simba Sports Club wamejipanga. Raundi hii ama msimu unaokuja ni either afie mtu uwanjani au matokeo yapatikane. Young Africans anataka kuendeleza ubabe wake mbele ya Simba Sports Club, lakini pia Simba Sports Club anataka kufuta ama kukata ule uteja ambao amekuwa nao kwa watani zao Young Africans. Unafikiri nani atakuwa bora? Unafikiri nani atafanya vizuri? Hii ligi inayokuja, msimu unaokuja inaenda kuwa ligi ya moto sana, na nafikiri ligi yetu ya Tanzania inaenda kukua kwa kiasi kikubwa ama kwa kiwango kikubwa kama vilabu vyetu vinaanza kuwekeza kwa kiasi hichi, kwa maana hawa wachezaji ni wachezaji ambao wamenunuliwa kwa bei Ghali sana. Ukimzungumzia Girumugisha ni mchezaji ambaye alikuwa anatabiriwa kuuzwa pesa nyingi sana kule nchini Libya. Kwa hiyo nafikiri Simba Sports Club inaweza ikawa ni moja ya usajili ambao ni wa gharama kuwahi kutokea katika historia ya mpira wa Tanzania, lakini pia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ama huyu mchezaji Girumugisha anaweza akawa ndiye mchezaji ambaye amenunuliwa kwa pesa nyingi sana anakuja kucheza katika ligi yetu ya Tanzania. Kuhusu Peter Shalulile, ndio amenunuliwa kwa pesa nyingi kwa sababu uwezo wake pia ni mkubwa, lakini huwezi kulinganisha na Girumugisha. Girumugisha ni mchezaji ambaye amekuwa akitajwa sana kwenye vyombo vingi vya habari Afrika, lakini pia duniani kote. Peter Shalulile ni mchezaji ambaye ameshacheza, kwa hiyo career yake ya mpira ni kama inaelekea kuisha, lakini Girumugisha ndio anaanza. Yani wakati Peter Shalulile anamaliza, Girumugisha ndo anaanza. Kwa hiyo huwezi kufananisha hivi vitu viwili, mtu anayemaliza na mtu anayeanza football, na uwezo wao ukiwazingatia ni tofauti. Girumugisha ni mchezaji ambaye ana akili kubwa sana uwanjani, lakini pia ana uwezo wa kukimbia ama kudribble mpira kwa muda mrefu, lakini pia ana uwezo wa kukaa na mpira kwa muda mrefu sana bila kuchukuliwa na mpinzani. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kinambeba akiwa uwanjani. Girumugisha ni mchezaji ambaye kila klabu ambayo inataka matokeo mazuri ama inahitaji kuwa na wachezaji wazuri, basi lazima itamani kuwa naye. Uwezo wake ni mkubwa sana. Pengine tumuone Girumugisha akitoka Simba Sports Club anaweza akaelekea hata nje ya Afrika, kwa maana Simba ni sehemu ambayo ni klabu ambayo imekuwa ikitizamwa na watu wengi duniani. Kwa hiyo tuone milango yake ikifunguka ndani ya Simba Sports Club. Maybe akicheza vizuri msimu huu anaweza asikae hata msimu mwingine akaondoka, kwa sababu Simba Sports Club imekuwa ni klabu ambayo haing'ang'anii wachezaji. Inapokuja swala la mchezaji anahitajika na timu fulani, basi huwa wanamwachia aondoke. Kwa hiyo hiyo ndo habari ambayo imetufikia hivi punde, na kukumbusha tu make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu. Sisi kazi yetu ni kukuletea zile taarifa ambazo wewe unapenda kuzisikia ama unatamani kuzisikia na umekuwa ukizisubiri kwa muda mrefu. Yes, endelea kuitizama Goja Media, lakini pia endelea kuifuatilia Goja Media. Hapa ni nyumbani kwako, utapata unachokihitaji. Bye bye.